Yes, ladies and gentlemen, my good name is Felix Mwenda, ukipenda uniite Junior Mwariama, and I'm speaking in regards of the latest happenings in the political arena of the Republic of Kenya as one of the Gen Z spokesperson from Nairobi County, and we're speaking about the current happenings within the ODM party, where yesterday the ODM Secretary General Edwin Sifuna was actually asked out of the party as the ODM Secretary General. But today, Sifuna issued a statement disregarding the decision that was made by the NEC committee of the ODM, where he said that they do not have the power to actually remove him as the ODM Secretary General as the NEC committee, for he has not violated any of the rules laid down under the ODM constitution. So, on my take, kitu kimoja ambacho mnapaswa kukigundua, Edwin Sifuna is and was the last remaining lifeline of the ODM party. We have been members of ODM party since the time we came to understand what politics means or what politics is. Kwa sasa Sifuna ameondolewa katika chama cha ODM. Lakini kile ambacho kimeweza kutushangaza na kile ambacho pia chama cha ODM na ambao ni vikaragosi wake Rais William Ruto waliopo katika chama cha ODM kwa sasa wanajutia ni ya kwamba baada ya kutolewa kwa chama cha ODM hapo jana, Edwin Sifuna wameweza kuderegister ama wamejiondoa katika usajili wao kama wanachama wa chama cha ODM zaidi ya Wakenya milioni 1.5. 1.5 million Kenyans have already deregistered themselves as members of ODM party. That tells you what Sifuna meant to the party ODM. Raila Amolo died on 15th of October the year 2025. And Raila Amolo Odinga was buried within 72 hours of his death. Which means Raila Amolo Odinga was buried about 48 hours after his death. Let me tell you, Raila died on 15th of October 2025, and he died with the ODM party, but there was remaining one last strand of the ODM party that would mean its either survival or its ultimate death. Yesterday, on the 11th, was it 11th or 10th of February the year 2026, ODM was actually buried. Now, allow me to take you back kiasi. Oburu Odinga does not mean what is good for the party ODM. And I have a reason to say this. Oburu Odinga, if there is a person that dwelt on the broad-based government and has been one of the greatest beneficiaries of the broad-based government, that the agreement that was signed between Raila Amolo Odinga and William Ruto back in the year 2025, it's not Raila Amolo Odinga himself, it was Oburu Odinga. The son to Oburu Odinga, Jaoko Oburu, was appointed as an advisor to the President of the Republic of Kenya, President William Ruto. And from that appointment, Oburu Odinga started singing about broad-based in the month of March, the year 2025, until Raila's death. Yani, if you would speak against broad-based, hata kama wakati Raila Amolo Odinga alikuwa uhai, Oburu Odinga would take the stand and address you directly and warn you against addressing the President William Ruto or against speaking anything that will jeopardize the relationship of the broad-based government. That actually told us that Oburu Odinga was bent on ensuring that broad-based stands. When Raila Amolo Odinga died on 15th of October the year 2025, less than 24 hours after Raila Amolo Odinga's death, one President William Ruto ensured that Oburu Odinga is appointed as the party leader of ODM. Less than 24 hours, hata kabla mwili wa Raila Amolo Odinga haujatua katika kiwanja cha ndege cha Jomo Kenyatta, Oburu Odinga alikuwa ameshateuliwa kama acting Party leader of ODM. That must step in the position to fill the shoes of the party leader. But because William Ruto knew that if any of these, Abdulswamad Sharif, Simba Arati ama Godfrey Osotsi atashikilia nafasi kama deputy party leader, basi it will be done and dusted for him that ODM, he cannot control that type of ODM. So that is when he actually made a swift move. Remember, Gachagua alituambia when others were leaving the country to go and pick the body of Raila Amolo Odinga in India, wakati walifika pale katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, one person alisema, "I surrender my position," ama kiti changu cha kuelekea kule katika taifa la India kuendea mwili wake Raila Amolo Odinga, to another person because I'm sick. That person was none other than Junet Mohammed. And according to Sifuna, on an interview that he did last week on The Explainer with Yvonne Okwara on Citizen TV, he said that position of one Junet Mohammed was taken by Senator Eddie Oketch. Oketch ndiye ambaye alikuja mwezi wa kwanza wa mwaka huu 2026 kuweza kuanzisha motion ya impeachment ama petition ya impeachment na remove of Edwin Sifuna as the ODM party secretary general, which is a motion that was counted by one Mama Ida Odinga. So allow me to take you back to Junet Mohammed hapa ambapo alikataa kwenda kumchukua mwili wa baba kule India. When Junet Mohammed remained in the country, that is when they cracked the deal. Huyu ni mtu alisema sitaenda kuchukua mwili ya baba sababu mimi ni mgonjwa. Tunaelewana? Huyu ni mwili alisema, "I cannot go to pick baba's body because I'm sick." But less than 10 hours later, Junet is on a television, anaonekana katika runinga za kwetu hapa nchini, standing beside Oburu Odinga as the ODM delegates announcing that they have appointed Oburu Odinga as the interim party leader of ODM. Wachani niwaulize wadau. When Baba Raila Amolo Odinga left the country kwenda kuvie for the AU chairmanship, who did he leave the position of the party leader of ODM to? Governor Professor Peter Anyang' Nyong'o. Tunaelewana? He left that position to Anyang' Nyong'o. Then what was Raila Amolo Odinga's message to us? Ya kwamba when Raila Amolo Odinga, if Raila Amolo Odinga would have gotten the position of the AU chairmanship mwaka 2025, that means Raila angemwachia Anyang' Nyong'o kama party leader wa ODM. And Anyang' Nyong'o eventually would have actually been appointed as the ODM party leader kwa sababu Raila alikuwa ashampea interim party leader. Tunaelewana? Lakini because Raila lost, he came back and Anyang' Nyong'o akamwachia nafasi yake. So tell me why Raila Amolo Odinga believed in Anyang' Nyong'o to become the ODM party leader when he was alive, yet wakati Raila ametuondokea, somebody else comes and tells us that Oburu Odinga is fit for the party leader's role. Mbona hatukuambiwa Anyang' Nyong'o ambaye Raila alituonyesha kwa ishara zake ya kwamba huyu is the rightful person that should take up the role of being the party leader of ODM? Why didn't we? Mbona hatukuambiwa hivyo? It's because William Ruto knew people like Professor Peter Anyang' Nyong'o, people like James Orengo, they can never bend to one William Ruto. Tunaelewana? Hawa ni watu ambao hawangeuza urithi wao. These are people that wouldn't sell their inheritance for anything. So when this happened, even now, Professor Peter Anyang' Nyong'o, James Orengo, these are the greatest confidants of one Raila Amolo Odinga. Wamepiga siasa na Raila Amolo Odinga kwa miaka mingi. And Raila believed in them. Raila trusted them. That is why you see, as of today, if you ask Professor Peter Anyang' Nyong'o, who is the rightful heir to the throne of Raila Amolo Odinga, watakwambia Babu na Edwin Sifuna, Babu Owino na kina Winnie Odinga.
If you ask the same thing to Professor, I mean Senior Counsel James Orengo, watakwambia the same thing. Let me ask you, the likes of akina Peter, I mean Senior Counsel Otiende Amollo, the likes of akina Wakili Millie Odhiambo, Ruth Odinga, the intellectuals in the party ODM ndio ambao wanamfuata Sifuna. Alafu unapata the likes of akina I mean Opondo Kaluma are the people that are supporting mzee huyu ancestor wetu Oburu Odinga. I mean, you should ask yourself, why are the people that meant what was good for ODM are the ones that are following Edwin Sifuna? The people following Edwin Sifuna are the people that meant when Raila Amolo Odinga needed anything legally addressed in the party ODM, you would bring in Otiende Amollo, Millie Odhiambo, James Orengo. Hao ndio wangehusika katika mikakati na mipango ya ODM. Tunaelewana? Lakini hao wanaunga mkono hii ODM ya Sifuna. Hawa wengine wanaunga mkono hii ODM ya nani? Hii ODM ya Oburu. ODM ambayo, if you listened to Sifuna's interview on The Explainer with Yvonne Okwara, there is one thing Sifuna said, and that is something that actually triggered his impeachment or the removal in the party ODM. Alisema, these people or the leaders within ODM should tell us where they are getting the money they are using for the Linda Ground movement from. Since I, as Sifuna, I have not signed on any bank account withdrawal from the ODM bank accounts. I have not signed on any withdrawal, for I am one of the signatories to the ODM bank accounts. Acha niwaulize, if Raila Amolo Odinga didn't believe in Sifuna, why would Raila Amolo Odinga select Sifuna as one of the signatories to one of the most key things to the party ODM, the bank accounts of ODM party? Sifuna was a signatory to the ODM account banks na hakuweza kusign on. ODM before Raila akufe ilikuwa inadai serikali ya William Ruto 12 billion Kenyan shillings. 12 billion what? Kenyan shillings. Ileo ikiwa ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 12. Ileo chama cha ODM hakijapatiwa zile pesa, lakini Oburu Odinga wakifuatana kule na Junet Mohammed wanawaambia to support broad based. Where did the money that was meant to be paid to our bank accounts as ODM members go to? The 12 billion Kenyan shillings that were meant to be paid to the accounts of ODM party. Where did that money go to? Hizo ndizo pesa ambazo Oburu Odinga amepatiwa kwa mlango wa nyuma wakiwa na Junet. Ndizo ambazo they are using to conduct the Linda Ground nonsense that they are conducting all over the country. But because Sifuna heard those grievances, they rise against him. They remove him from the party ODM. They think that they can cow the people of Kenya against Edwin Sifuna. I mean, kwa sababu ya kumuunga mkono Rais William Ruto. Oburu mwanawe anafanya kazi katika ikulu ya urais hapa jijini Nairobi as an advisor to the president. Jaoko Oburu is an advisor to the president. Tell me why we should believe in such a guy to lead the party ODM. Eh? Tell me why we should believe in Oburu Odinga to lead the party ODM. Ladies and gentlemen, Edwin Sifuna has been removed as the party lead, as the party secretary general of ODM. But I tell you, the people that will walk out of ODM as Edwin Sifuna has been removed, in less than 24 hours, 1.5 million people have already defected from the party ODM. So, hesabu kwa masaa 72 watakuwa wameondoka watu taslimia ngapi katika chama cha ODM? Na ikumbukwe hii NEC ambayo ilifanyika kwa ajili ya kumuondoa Sifuna kama katibu mkuu wa chama cha ODM ilifanyika katika kaunti ya Mombasa. Je, kule kaunti ya Mombasa mlimuona Waziri Joho kule Mombasa?
Akiunga mkono hii ODM? Mulimuona? La hasha, kwa sababu Joho already has a party that he is ready to launch that will actually pull all of the coastal region from the ODM party. Coastal region yote inaondoka katika chama cha ODM. Western region ina huyu Wamanyo, huyu mnamsikia huyu ambaye ametajwa kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Huyu mtu ambaye hata kukiongea Kiingereza inakuwa ngumu kwake. Mtu ambaye mwenyewe hajielewi. Unashindwa, je, ni jike ama jana dume? Huyo ndiye ambaye mnatarajia atakiongoza chama cha ODM, ndiye ambaye atakuwa sura ya chama cha ODM. Somebody that just mentioning the name constitutionalism is a problem to her. You think that this somebody can match the intellectualism of one Edwin Sifuna? No, there is nobody in that party that. Bwana angalia, Babu Owino, James Orengo, Millie Odhiambo, Ruth Odinga, Winnie Odinga, Mama Ida Odinga. Hii familia yake mwenda zake hayati mzee Raila Amolo Odinga ndiye ambaye inamuunga mkono Edwin Sifuna. Oburu Odinga ni kama alikuwa na wivu sana wakati nduguye alikuwa akiongoza kabila la Wajaluo na akiongoza Kenya yote nzima katika upinzani. Alikuwa na wivu sana. Alishindwa vipi ataondoka Raila Oburu aingie. Sasa kifo kilikuja na kikamchukua Raila. Israeli alikuja mnyofua roho akamchukua Raila Amolo Odinga. Baada ya Israeli kumnyofua roho Raila, Oburu akaiona nafasi ya kutawala. Kitu cha kwanza alifanya, ye mwenyewe kateuliwa kama katibu, I mean, mkurugenzi mkuu katika chama cha ODM. Mwanawe ni advisor kwa ofisi yake Rais William Ruto. Tunaelewana? Baada ya kuona Winnie kaongea, ndipo walimuita Mama Ida Odinga wakampa I mean ambassadorial job at the United Nations Environmental Program. You tell me that this Oburu Odinga means what is well for the party ODM. If he cannot mean what is well for his own brother's family, this is a man who has jeopardized the legacy of Raila Amolo Odinga. The legacy of Raila Amolo Odinga was built over decades. Kutokea mwaka 1082, from the year 1982, Raila Amolo Odinga has built a legacy. But that legacy of Raila Amolo Odinga was reduced to the 6 months that he served with William Ruto in the broad-based government. Ati Raila Amolo Odinga alituacha katika serikali. Pumbavu nyie. I rest my case.